Ataenda kukusikia wewe, ataenda kukunguza wewe katika jina takatifu la Yesu Kristo. Karibuni.
Unastahili Bwana, unastahili we, unastahili Bwana,
Unastahili kuabudiwa.
Nasema unastahili Bwana,
Unastahili
Baba,
unastahili Bwana,
Pokea sifa Bwana, imidiwa, inuliwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa ukiwa patakatifu. Tunapoanza Bwana, tuomba utatu wako Bwana ukakubali kuandamana nasi Bwana. Twakutegemea Bwana zaidi kwa ibada ya leo, usituache peke yetu Bwana. Roho wako Mtakatifu Bwana, twaomba akapate kutawala ibada ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako kipya Bwana kikatue juu yetu, na zaidi Bwana ukatuinue kupitia kwa ibada ya leo, ukaponye Bwana walio wagonjwa kupitia kwa ibada ya leo Bwana, ukarejeshe matumaini mapya Bwana kupitia kwa ibada ya leo. Wanaotutazama Bwana wakapokee neema mpya Bwana, na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu twaomba na hata kuamini. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Asanteni, asanteni sana.
Asante Mchungaji Jen. Naomba tuweke mikono pamoja, tuweke mikono pamoja tukamtukuze Bwana na pambio mbili moto moto. Tuweke mikono pamoja. Haleluya.
Pigia Yesu makofi asubuhi ya leo. Asante Yesu kwa nguvu zako na huruma yako. Haleluya. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Yeah. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya.
Asante Bwana kwa uaminifu wako.
Amen.
Yesu, tunakutamani mchana wa leo.
Amen. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nataka ni wakaribishe katika our today's reading, our today's Bible reading. It comes from the book of Matthew. Kusoma kwetu kwa siku ya leo kunatoka katika kitabu cha Mathayo. In the book of Matthew chapter 28, we are reading from verse 1 through verse 10. Imesema ni Mathayo kifungu nicho cha 28. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari huo wa 10. And this is how the Bible says. The Bible says, after the Sabbath at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were white as snow. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. Verse 5, the angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus, who was crucified. He is not here. He has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples, he has risen from the dead and is going ahead of you into Galilee. There you will see him. Now I have told you." Verse 8. So the women hurried away from the tomb, afraid, yet filled with joy, and ran to tell his disciples. Verse 9. Suddenly, Jesus met them. "Greetings," he said. They came to him, clasped his feet and worshipped him. Verse 10, our last verse. Then Jesus said to them, "Do not be afraid. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me." Na hilo ndilo neno la Bwana. Na sasa nataka tuweke mikono pamoja tumkaribishe mnenaji, tumkaribishe mchungaji wetu. Tuweke mikono pamoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi ya nguvu asubuhi ya leo. Inua mkono wako kwa jina la Yesu tukaweze kuomba pamoja. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme muweza wa yote, asubuhi ya leo twalibariki jina lako kwa sababu ya upendo mkuu katika maisha yetu na katika mioyo yetu, ya kwamba Bwana umetupa kupumua na kuwa hai siku ya leo Kwa sababu Yesu unatupenda na unatujali. Tunakukaribisha mahali hapa Bwana katika jina la Yesu, haswa Bwana katika neno lako, ili Bwana ukatupe chakula chetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ili Bwana tukazidi kujengeka, tukazidi Bwana kuimarika katika maisha yako, mfalme wa Israeli. Ninatamka baraka kwa wasikilizaji wote na watazamaji kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kila ambaye mfalme amekusanyika kwa ajili ya kupokea neno lako, wacha Bwana popote alipo mfalme ikamfikie kwa njia njema katika jina la Yesu Kristo. Penya Bwana katika maisha yetu, penya katika roho zetu, penya katika mioyo yetu, na Bwana kukawa na ubadiliko katika maisha yetu. Bwana, tuzungumzie kwa njia njema, na mfalme wa ajabu katuinue. Wacha neno la leo Bwana likalete mabadiliko, likalete ushindi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Baba tuonekanie, Baba tuinue, tuwezeshe, kwa kuwa unaweza, kwa kuwa wewe ni mkuu, na katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Amen, amen. Mpe Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu Kristo. Tunazidi kujikumbusha ama kunena kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo, na asubuhi ya leo pia nataka ili Bwana akaweze kuzungumza nasi kama vile ambavyo ameniandaa, amenituma na neno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako haiwezi kuwa vile tena, kama venye ambavyo mahali ambapo tumesomewa katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 28, maandiko ya Mungu yanatamatisha hicho kitabu na katika ile topic ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. The resurrection of Jesus Christ. Na Jumapili iliyopita mchungaji alinguzia mambo aswa kadha wa kadha ambayo yalitokea ama ambayo yalionekana katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Na asubuhi ya leo Bwana amenituma na marks, neno ambalo, mambo ambayo, alama ambazo zinaonesha ya kwamba kweli Yesu amefufuka. Marks of a risen Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Wayahudi wote walikusanyika kwa ajili ya kupiga ya kwamba Yesu amefufuka, kwa ajili ya kukataa, kwa ajili ya kubadilisha yale mambo yalitokea wakati ule, lakini kuna mambo ambayo yalitokea ambayo ni alama kweli ambazo zinaonyesha ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Mathayo chapter number 28 mstari wa 5, mchungaji naomba utaweza kurudia pale unisomee. Matthew chapter 28 verse 5.
Verse 5, the Bible says, the angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified."
Do not be afraid. I know that you are looking for Jesus who was crucified.
Amen.
Endelea.
Verse 6, the Bible says, "He is not here.
He is not here.
He has risen,
He has risen,
just as he said.
just as he said.
Come and see the place where he lay."
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wa Mungu akawashukia wale wanawake ambao walienda kumwagilia mwili wa Yesu mafuta. Wakawa pale wakihuzunika, wakitafuta, wakiulizana kumekuwa namna gani. Malaika wa Mungu akashuka na akawaambia kwamba hayuko hapa, he is not here. Utanisomea Luke chapter 24 verse 5. Akawaambia kwamba hayuko hapa, amefufuka. He is not here, he has risen. Praise the name of the Lord. Ninasema ya kwamba ninazungumzia marks of a risen Christ, thibitisho, alama za kuonesha ya kwamba Yesu amefufuka. Chapter 24 verse 5, Luke
The Bible says in the book of Luke chapter 24 verse 5,
inasema namna gani?
in their affright, the women bowed down with their faces to the ground.
To the ground.
But the men said to them, "Why do you look for the living among the dead?
But the men, why do you look for the living among the dead? Endelea.
He is not
Atafufuka siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye amefufuka, kwa kitu ambacho kimefufuka, there must be spiritual transformation. Lazima kuwe na kubadilishwa katika hali ya kiroho, lazima kuwe na kuhamishwa katika hali ya kiroho. Na ndio unaona ya kwamba Yesu hayumo tena kaburini, amekwisha kufufuka, na akawaambia kwamba vile ambavyo aliwatangazia atawaongoza kule Galilii. Anawaambia kwamba tukutane kule kama vile ambavyo niliweza kuwaambia. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema ya kwamba umefufuka, lakini hakuna kitu ambacho kilicho hai kinachoonekana ndani yako. There must be a mark of your spiritual transformation. Lazima kuwe na kitu cha kiungu kinachothibitisha ya kwamba kweli umehama kutoka kwa mwili ukaingia katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na kitu ambacho kinaonyesha kweli ya kwamba umekubali Roho wa Bwana kuchukua nafasi na akakubadilisha akakuweka katika hali ya kiroho. Ni lazima kuwe na alama. Pigia Bwana Yesu makofi. There must be a mark of a spiritual transformation. Bwana Yesu apewe sifa. So alipokutana na Yesu Kristo on his way to Emmaus, alipokutana na Yesu, Biblia inasema ya kwamba mwangaza wa Mungu ulishuka juu yake na mtumishi wa Bwana akaanguka, na yeye ambaye pumzi zake, roho yake ilikuwa kuwatesa na kuua Kristo, akabadilika, akawa mtangazaji, akawa bishop, akawa apostle wa kueneza Injili. Wale ambao walikuwa anawakimbiza kuwatesa, akawa anakimbiza kuwasaidia. Pigia Bwana Yesu makofi. Maanake alikubali kubadilishwa. Huwezi sema ya kwamba umebadilika na hakuna alama, hakuna mark, hakuna thibitisho inayo proof ya kwamba kweli umekwisha kubadilika. Yesu akawaambia ya kwamba nitafufuka na tutakutana kule Galilii. Bwana Yesu asifiwe. Kule Galilii ndio walikuwa wametoka. Kule Galilii, kumbuka ya kwamba ndio kulikuwa mji wa Yesu wa maficho katika town ndogo inayoitwa Nazareth, lakini mji wa Galilii ndio mji ambao Yesu Kristo alifichwa akiwa mchanga, na ndio huko walienda kufanya ile huduma, na akawaambia kwamba tukutane kule. Pigie Bwana Yesu makofi. Maana aliweza kubadilishwa, hali yake ikawa si hali ya mwili tena tu, bali ikawa hali ya roho, ili uweze kuonekana na kudhibitika ya kwamba umebadilika, ni lazima kuwe na mark. Ujiulize ya kwamba ni nini inaonyesha ya kwamba umebadilika, na wewe uko mbali, uko pale ungali katika ule yale maisha yako ya kimwanzo, yale maisha ya kitambo, yale maisha ya mtu wa kale yanaonekana ndani yako. Hiyo ni thibitisho ya kwamba hakuna kitu kimefanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna hizo marks za kuonesha ambazo zinaonesha ya kwamba ni kama unandumu katika ile hali yako ya mwanzo, ile hali yako ya mtu wa kale, ni kumaanisha ya kwamba haujakubali Roho wa Bwana aweze kubadilisha maisha yako. Ni lazima mwili wa kale ukaweze kukwama, ukaweze kukoma, ukaweze kunyamaza, ili mwili wa roho ukaweze kuchukulia. Pigia Bwana Yesu makofi. Nawe ni lazima ukubali. You must allow the Spirit of the Lord to do transformation. Katika kitabu cha Luke chapter 12, not Luke but Romans chapter 12. Pastor utanisomea. Romans chapter 12 verse 1 and 2, please.
The Bible says in the book of Romans chapter 12, verse 1 and 2. The Bible says, "Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God.
Yeah. Yes.
This is your spiritual act of worship. Do not conform
Do not conform
any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is,
Transformation. Mtumishi wa Mungu Paulo ni yule yule tu, lakini kuna mambo ambayo yametendeka ya kiroho. Kuna mambo ambayo yametendeka ambayo yamebadilisha mawazo yako, akili zako, yamebadilisha hata vile ambavyo unakaa, tabia zako zimekwisha kubadilishwa na zikafananishwa na Yesu, na itasemekana kweli ya kwamba wewe umefufuka pamoja na Yesu. Jiulize ya kwamba ni nini inaonyesha ya kwamba wewe umefufuka, ni nini inayothibitisha, ni alama gani inayoonyesha ya kwamba wewe ni Mkristo aliyefufuka pamoja na Yesu. Jambo la pili, John chapter 20 verse 19. Marks of a risen Christ. Nimetangaza jambo la kwanza, spiritual transformation. Number 2, John chapter 20 verse 19.
The Bible says in verse 19, on the evening of that first day of the week, when the disciples were together with the doors locked for fear of the Jews, Jesus came and stood among them and said,
He came and stood among them and said,
Peace, peace be with you.
Peace be with you. Endelea.
Verse 20. After he said this, he showed them his hands and side.
After he said this,
The disciples were overjoyed when they saw the Lord.
When they saw the Lord, they were overjoyed. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akaja na akawapata katika malango yaliyofungwa. He entered. Bwana Yesu asifiwe. In locked doors, Jesus entered and they found them living in fear. Praise the name of the Lord. And they told them, peace be with you. Jambo la pili, kama umefufuka ama kitu ambacho kinaonyesha kwamba kweli amefufuka ni supernatural power ambayo ilianza kazi baada yake kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni mitume wake na wamekaa katika malango, wamejifungia mahali kwa sababu ya woga, kuogopa Wayahudi. Lakini wakiwa ndani katika hali ya woga, Yesu akaingia na akawatangazia, wacheni woga. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia akawaambia, wacheni kufadhaika, peace be with you. Pigia Yesu makofi. Hii ni thibitisho ya kwamba amefufuka. Na hapo chini pasa amesoma vizuri ya kwamba akawaonesha mikono yake, akaanza kuwaonesha maza vile alikuwa amedungwa, vile alikuwa anateswa, vile ambavyo aliwekelewa misumari. Bwana Yesu asifiwe. Akawathibitisha kwamba ni yeye. Amepitia wapi? Amepitia katika malango ambayo yamefungwa. Na hapo sasa akawatangazia peace, amani ya Bwana na iwe pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mmoja ambao wa wale ambao umefufuka, ni lazima kuwe na nguvu za kiroho zinazofanya ndani yako, zinazofanya kazi ndani yako hata wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mgumu, wakati huwezi predict kesho itakuwa namna gani, wakati huwezi panga mipango yako na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu haujui kesho itakuwa namna gani. Nataka kukutangazia, huu ndio wakati wa Bwana, alao nguvu za Bwana zifanye kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna makuu ambayo yatatendeka vile ambavyo aliwatangazia ni ya kwamba amani ya Bwana iwe nanyi. Na hapo hapo injili ya Bwana ikaanza kwenda mbali. Amen. He entered with his power, with his divine power. Aliingia hata katika malango ambayo yamefungwa, na wakiwa wanaishi katika woga, wakiwa wanaishi katika kutetemeka, akawaambia kwamba msiogope chochote, nami pia nimekuja na ujumbe huu nikwambia kwamba huu ni wakati wa Bwana, si wakati wa kuogopa. Huu ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Huu ni wakati wa kueneza injili ya kwamba wamefufuka. Na akawatuma, akawatangazia mitume wake, akawaambia Nendeni haraka haraka mutangazie kila mmoja ya kwamba nimefufuka kama vile ambavyo nilisema. Na wote wakakusanyika pale Galilaya, wakaanza injili, akawajaza, akawaambia pokeeni Roho wa Bwana, na injili iweze kusonga mbele. Pigia Bwana Yesu makofi. Wapendwa, this is a time to think of Lord. Huu ni wakati wa kufikiria kuhusu Bwana, kwa sababu ni majira ambayo yanashangaza, lakini nakutangazia haya ndiyo majira ya Bwana, haya ndiyo majira ya kukimbizana na uso wa Bwana, na kukimbizana na sauti ya Bwana, na kukimbizana kutumikia muumba wako ambaye amekufanya kuwa hai. Huu ndio wakati wa kusahau vile ambavyo dunia inasema na ukimbie utazame Bwana anasema namna gani. Si wakati wa kuogopa chochote, ni wakati wa kukimbilia uso wa Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nisomee Luke chapter 8 verse 25. Luka mtakatifu kifungu cha 8 mstari wa 25.
The Bible says, "Who are you?" They asked. Just what I have been claiming all along. Jesus replied.
Luke chapter 8 verse 25.
Chapter 8, verse 25. The Bible says, "Where is your faith?"
Where is your faith?
He asked his disciples. In fear and amazement, they asked one another, "Who is this?
Yes.
He commands even the winds and the water, and they obey him."
Who is this? What kind of man is this? Sasa Yesu ameanza kazi vile ambavyo wamewaambia tukutane Galilaya, na akawahubiria na akawatangazia na akawajaza nguvu za Roho, na wakaanza injili. Anawapata pale wakiwa wamelemewa, wakiwa mashua inayumba yumba, lakini akaingia ndani kwa nguvu zake za rohoni. Alipoingia ndani akaweza kutuliza bahari, na ndio wanaulizana kwa hali ya mshangao, which kind of man is this? Huyu ni mtu wa aina gani? Hata upepo, hata bahari. Bwana Yesu asifiwe. Maji mengi yanatulia kwa sauti yake. Hii ni kumaanisha he had supernatural power to operate.
Amen.
Mwana wa Mungu apewe sifa. Na kutangazia ukiwa Mkristo ambaye amefufuka, ukikubali Yesu akufufue, akubadilishe, utakuwa na nguvu za ajabu, utakuwa na nguvu za kushangaza, nguvu za Roho wa Bwana akitenda kazi ndani ya maisha yako, hata hali ikiwa ngumu namna gani, nguvu za Bwana haziwezi zikazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ataweza kusimamishwa na kwa sababu ya kwamba kuna lockdown, hataweza kusimamishwa kwa sababu ya kwamba kuna roadblocks, hataweza kusimamishwa kwa sababu ya kwamba mtu amesema hali ama hali zimekuwa. Ni kweli kuna magonjwa, lakini Mungu wetu ni mkuu mkubwa kuliko magonjwa. Mungu wetu ni Mungu mkubwa hata kuliko nchi. Mungu wetu ni Mungu mkubwa kuliko hali. Mwamini leo na ukamwamini kweli kabisa na ukampokee ili akaweze kutenda kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hataweza kuzuiliwa na hali, hataweza kuzuiliwa na mambo, hataweza kuzuiliwa na mwili. Yesu anaweza akatenda kazi hata mwili wako ukiwa hali gani, anaweza akatenda kazi. Ndiyo nami nakutangazia ya kwamba wewe unayeamini Yesu Kristo, unayemwamini siku ya leo, na kutangazia kwamba hautazuiliwa na chochote. Nguvu za Bwana zitafanya kazi nawe hata hali ikiwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakutendea, Bwana atakuonekania, Bwana atakuhudumia kwa kuamini kwako. Praise the name of the Lord. Nimesema ya kwamba Saul alibadilika, alibadilishwa na Yesu. Alipompokea akamwamini, akabadilishwa na kukawa turn around katika moyo wake na maisha yake, na akamwelekea Yesu, akawa mtangazaji, akawa mhubiri mkubwa, akawa mwenezaji wa Injili kwa sababu ya kwamba alikubali kubadilishwa. Mwana wa Mungu apewe sifa.
Naomba tusimame kwa miguu yetu tuweze kuomba kwa jina la Yesu. Sijui hali yako iko namna gani, sijui maisha yako yako namna gani, sijui ni nini ambayo iko hai katika maisha yako inayothibitisha kweli mimi sio yule mtu ambaye niliyekufa, mimi sio yule mtu ambaye niliishi katika hali ya mwili, sasa nimekuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Na kutangazia kwamba kuna kubadilishwa, kuna kubadilishwa, kuna kujazwa tena katika kukubali Yesu Kristo, katika kumwamini Yesu, hata hali yako ikiwa ngumu namna gani, kuna kubadilishwa, kuna maisha mapya, kuna nguvu mpya. Just believe in the Lord. Inua mikono yako kwa jina la Yesu popote pale ulipo, mwambie Bwana nakukaribisha, mwambie Bwana kutamani, mwambie Bwana kuhitaji katika jina la Yesu. Siwezi pasipo na wewe Bwana, siwezi pasipo na nguvu zako. Ninakuhitaji Bwana wa mabwana, ukaniwezeshe, ukanibadilishe. Ndio nimeokoka, lakini hakuna kitu cha rohoni kinachoonekana ndani yangu. Kutoka siku ya leo Bwana, naomba kukawe alama, naomba kukawe alama, na alama hizi ni alama za rohoni, alama za ubadilisho katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa mwili wa kale, nimekataa maisha ya kale, na kubali Yesu, na kubali Roho Bwana afanye kazi katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Ninakutamani Roho Bwana, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani Roho Bwana, ninakutamani unitawale.
We worship you Jesus.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Oh, tunakutamani El Shaddai, tunakutamani ututawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Kwako yote yanawezekana,
Inua mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana akakutawale, mwambie Bwana akakuongoze katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akakutawale, mwambie Bwana leo akaweze kukamilisha katika jina la Yesu Kristo. Oh, we worship you Lord, we bless you. Naomba tukaweze kuomba pamoja. Baba, wastahili sifa, wastahili utukufu. Unaweza Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu Baba, wewe ni wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo hali Bwana inaweza kuwa si hali tena katika jina la Yesu Kristo, bali Bwana wa mabwana unaweza, wewe ni wa ajabu, wewe ambaye haukuzuiliwa Bwana na askari walipoongezwa kulinda kaburi, wewe haukuzuiliwa na hali za maisha, haukuzuiliwa Bwana na changamoto, uliweza kuahidi na kwamba Yesu ukafufuka vile ambavyo uliweza kusema. Katika jina la Yesu tunakubariki asubuhi ya leo, tunakuabudu Bwana, tuomba ya kwamba Bwana ukashuke ukatende mema katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Badilisha maisha ya wateule wako, badilisha maisha ya wengi walioko nyuma, Bwana wa maajabu, kwa sababu ya hali wengi wamerudi nyuma, wengi wamekusahau, wengi wameacha kukutumikia, wengi wamesahau ya kwamba wewe ndiye unayewalinda. Ninaomba ya kwamba kukawe na Bwana ubadilisho katika jina la Yesu. Badilisha hali, wengine wamelemewa, wabadilishe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Natangaza nguvu zako Bwana, natangaza uweza wako Bwana katika jina la Yesu. Ndiyo wengi Bwana wanasema ya kwamba wamefufuka pamoja nawe, lakini Bwana hakuna chochote kinachothibitisha ya kwamba wamefufuka. Wanaishi maisha ya kale, wanatenda matendo yasiyokupendeza katika jina la Yesu. Niomba Bwana umbadilishe huyu msikilizaji, huyu mtazamaji kwa jina la Yesu. Baba, naomba ya kwamba ukaweze kubadilisha. Ninavunja vunja nguvu zote za mwili, nguvu zote za mwili, minyororo yote na kamba zote katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba hazina mamlaka, hazina mamlaka katika maisha yake. Natangaza Bwana, nguvu za Roho zianze kufanya kazi, zifanye kazi na wazee, zifanye kazi na huyu mama, zifanye kazi na huyu mtoto na huyu kijana katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza Bwana kuwekwa huru, natangaza ushindi wa Roho, natangaza uwezo wa Roho katika jina la Yesu. Bwana mfalme wa ajabu, wacha ukatembelee hata kazi ambazo zimekufa, ukatembelee maisha, ukatembelee biashara, ukatembelee mboma ambazo Bwana zimekufa katika jina la Yesu, na zikafufuliwe. Kukawe na mambo ya Roho, kukawe na kazi za Roho, kukawe na nguvu za Roho katika jina la Yesu Kristo. Nazidi Baba kuinua taifa letu la Kenya mikononi mwako Yesu, ukalikumbuke Bwana. Tunavunja vunja nguvu za korona, tunavunja vunja maroho ya magonjwa, tunavunja vunja hizo Bwana network, tunakatakata, tunatangaza ya kwamba watu wako Bwana hawatakufa, wote walioko hospitalini na watangaze uponyaji, wote ambao Bwana mfalme wamedhoofika katika hali ya magonjwa, tunatangaza uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji in the mighty name of Jesus. Nafunika wateule wako na damu ya Kristo Yesu, nawafunika Bwana na damu ya msalaba, ikanene sasa katika maisha yao, ikanene uzima, ikanene ushindi katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa maana umetunenea, na ni katika jina la Yesu twaomba na hata kuamini. Amen. Piga Yesu makofi. Thank you kwa hapo tumefika. Bwana awabariki sana. Thank you praise and worship. Naomba tukaweze kuchukua hiyo nafasi pia tuingie katika ibada ya kumtumikia Bwana katika utoaji. Chukua sadaka yako ukashike kwa mkono, na kama iko kwa simu, paybill number ni 222111 22 111 03 6 0 0 0 0 1160. Nitarudia kwa jina la Yesu. Paybill number ni 222 111 03 60 00 0 1160. Bwana akaweze kuwabariki tunapomtumikia Bwana katika utoaji na tunapoendelea. Wana praise, mtatupa wimbo mmoja as we give our offerings.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa Mungu, unaweza. Sema unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa Mungu, haleluya. Oh, unaweza. Sema unaweza. Oh, Bwana Yesu. Oh, haleluya. Daktari, daktari, daktari Bwana wa Mungu. Daktari, daktari, daktari Bwana wa Mungu, daktari. Haleluya. Yesu. Wewe daktari, unaweza. Haleluya.
Acheni tukapate kuomba ili tukaweze kutamatisha. Kwa jina la Yesu, mfalme uishiye milele, twasema ni asante kwa maana umetuhudumia kwa njia spesheli. Neno lako limetujia kwa njia ambao ni ya ajabu, na jambo moja tunalo imani ni kwamba kama vile neno lako lisemavyo halitaweza kupita bure katika jina la Yesu Kristo. Na ukatupe ufunuo na ukazidishie mtumishi wako zaidi kwa kumpaka mafuta katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sadaka zetu, ni asante kwa zaka zetu, Ni asante Bwana kwa matoleo yote, shukran na hata fungu za kumi Bwana zikakubalike nawe Bwana katika jina la Yesu, ziendapo kufanya kazi na zikawe baraka kwa watu wako katika jina la Yesu. Kwa uchache na kwa wingi, mifuko yao ikabarikiwe nawe katika jina la Yesu. Kazi zao na familia zao na watoto wao wakabarikiwe nawe katika jina takatifu la Yesu Kristo. Kuwa nasi kwa maana wewe ni Jehova. Wacha amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawe nasi siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Baba yetu aishiaye milele, tuseme amen. Amen, amen. Barikiweni sana, wacheni Bwana awe nanyi, mkawe na wakati mwema, mkawe na wiki ya baraka. Tukutane tena majaliwa hapa hapa Jumapili ijayo kuanzia saa 4 za asubuhi hadi saa 5 za asubuhi. Bwana awe nanyi. Amen, amen. Asante.